Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Baba, mama, katika Ukristo wewe hakuna unachodaiwa. Huwezi ukalipa gharama ya ukombozi. Huwezi ukalipa fedha ili ukombolewe, au ukalipa kiwanja ili ukombolewe. Tunaokolewa kwa neema, tunakombolewa kwa neema, si kwa uwezo wako wewe mwanadamu. Shida iliyopo kwa watu wengi, we are not committed to God. Hatuko na wajibu wa moja kwa moja kwa Mungu. Wengi tulizoea mambo ya uganga uganga na uaguzi aguzi. Tunafikiria Mungu naye ni mwaguzi. Mungu si mwaguzi, Mungu ni mkombozi. Watu walitoa makafara, watu wakatuuza. Ukisoma Ezekieli 11 utaona akina Pelatia na akina Benaya waliwauza wana wa Israeli walipokuwa wanaingia ndani ya mji. Waliwauza kupitia vitu viwili. Kitu cha kwanza walitumia manuizo. Wakasema hawa watu wote wanaoingia katika mji wa Yerusalemu, kwanza mji wa Yerusalemu uwe sufuria na watu wawe nyama. Kila aliyeingia hakupata mafanikio. Kila aliyeingia hakupata maendeleo. Bwana akainua roho ya mtu wa Mungu anaitwa Ezekieli. Bwana akamwambia, nenda kaitabirie Yerusalemu. Uiambie Yerusalemu, wewe hautakuwa sufuria na watu hawatakuwa nyama ndani mwako. Ezekieli 11:11, andika. Yako mambo lazima uyafute. Yako matamko lazima uyafute. Yako maneno lazima uyatengue, uyaondoe. Yalisemwa na wao kwa nguvu zao, na wewe sema yako kwa nguvu zako.